Hii iwasaidie ninyi, sawa? Hii ni siri yangu. Hilo neno mwaminini Mungu maanake ni kwamba kuwa na imani ya kimungu. Hey! Hey, kuwa na imani ya kimungu, kwa sababu imani ya kimungu, Mungu anasema na iwe nuru, alafu hajali kama nuru imetukia, anaendelea kuumba kitu kingine, alafu li nuru linatokea lenyewe lilikojificha linakuwa wazi. Mungu hasemi hivi limetokea au bado, anasema na iwe nuru, alafu anaenda jambo lingine, nuru inatokea. Maanake imani ya kimungu ni ipi? Ni imani isiyo na mashaka. Ndio maana anasema hivi, asione shaka. Kwa nini asione shaka moyoni mwake? Maana Mungu haonagi shaka. Kwa hiyo mwaminini Mungu, kuwa na imani ya kimungu. Hey, hujaandika point. Mwaminini Mungu ni sawa na kuwa na imani ya Mungu mwenyewe. Maanake imani ya Mungu ni ile ambayo ukiamini huna mashaka ndani yako, unaona jambo linatokea katika Mungu wa roho, kuwa na uhakika limetokea. Haleluya. Haleluya. Hii imani ya kimungu, mtu wa Mungu, ni ile ambayo unasikia hali fulani ya kuumwa, unasema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uponyaji. Wakati naugulia, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uponyaji. Unauona uponyaji unaanza kuja. Ghafla mambo yametokea. Muamini Mungu manake kuwa na imani ya nani? Wazungu wanasema God's kind faith, yani imani, aina ya imani ya Mungu. Mungu ana imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo atarajiwayo. Mungu anaona giza, alafu kwenye giza lake anatarajia nini? Nuru. Anaita na iwe nuru. Mungu anasema tuna iwe nuru, alafu Mungu haangalii imetokea vipi, anasema tuna iwe nuru, alafu anaendelea. Nuru inatokea, anaweza kusema haya, giza liwe usiku, mwanga uwe mchana. Ghafla tu mambo yanatendeka yenyewe. Kwa akisema muamini Mungu, hapa anasema mtu yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, asione shaka moyoni. Manake Mungu haonagi shaka. Amuone shaka nani? Kwa hiyo kuna imani hii ambayo ni ya Mungu. Sema mimi namiliki imani ya Mungu. Sina shaka ndani yangu. Nikitamka kitu kimekuwa. Good, jipigie makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikupitishe kwenye vitu vigumu vigumu fulani ambavyo vitakusaidia hapo baadaye. Jambo la kwanza ni hili. Jambo la kwanza ni hili. Usiandike kwanza. Jambo la kwanza ni hili. Hii aina ya imani ya kimungu. Imani, nisikilize vizuri, itakusaidia hii siku moja. Na inasaidiaga sana hii, mtu wa Mungu. Aina hii ya imani ya kimungu ni ile imani ambayo ukiwa nayo huhitaji kuona na utamke. Huhitaji kuona. Wewe unaangalia tu na shauku, na taraja, si ndio? Na driving force, na tumaini, na desire, natamka kiwe kitu, kiwe kitu. Kwa hiyo nitakiimba mpaka kinatokea. Hakijatokea siachi, nakiimba tena, nakiimba tena, nakiimba tena. Na iwe nuru katika jina la Yesu, na iwe nuru katika jina la Yesu, na iwe nuru katika jina la Yesu, na iwe mpaka naiona nuru naacha. Aina hii ya imani haihitaji mchungaji aje akutie moyo. Mwamini tu Mungu dada, mwamini tu Mungu dada. Aina hii ya imani ni ya kwako, unaimiliki wewe, manake ni ya Mungu na wewe ni mtoto wa Mungu. Alivyo Mungu ndivyo ulivyo, alivyo Baba ndivyo ulivyo. Hii huwekewi na mchungaji, hii huwekewi na mwalimu, hii hauwekewi na nabii, hii unajiwekea mwenyewe mdogo mdogo mpaka inakuwa ndani yako, inaonekana. Unaona vizuri, mtu wa Mungu. Hii hamna siku utasema hivi, njoo kwa jina la Yesu na imani. Never, never. Yesu anaambia kuweni na imani. Kwa nini amesema kuweni na imani? Hii mna uwezo wa kuwa nayo. Hata Yesu mwenyewe anaambia hivi, njoo niwawekee imani. No. Kuna sehemu anasema hivi, Baba tuongezee imani. Hii ya kimungu haongezewi na mtu. Hii ya kimungu ni nguvu ya Mkristo yoyote. Ipo kwa nani? Kwa Mungu anayemwamini. Kwa hiyo nguvu ya Mungu anayemwamini anakupa imani. Mungu alishakushinda. Mungu alishakushinda kitu. Maana yake nawe huwezi kushindwa. Haleluya. Kama Mungu hajawahi kufeli mahali, maana yake itakuwa jambo la ajabu unamwamini Mungu na ukafeli. Kwa sababu kama Mungu hajawahi kufeli, una imani aina hii ya Mungu, hautafeli na wewe. Mkristo anachelewa kupata matokeo, lakini anapata. Nimesemaje? Mkristo anachelewaga tu kupata matokeo, lakini anapata. Na kinachomfanya achelewe kupata matokeo ni nini? Ni kwa sababu kaimani kake bado kanakuwa. Maana kanaanza kutokea huko chini, imani ndogo, kanakuwa, imani dhaifu, kanaenda imani ndogo, kanaenda imani imara, kanaenda imani takatifu. Imani ya mwisho ni imani takatifu ambayo ni imani ya nani? Sasa sipigi makofi kwa ajili.